Hello, habari yako? Jina langu ni Dismas Lyassa na ningependa kuongea nawe juu ya swala moja tu, juu ya marafiki. Je, rafiki uliye naye ni rafiki au ni devil au ni shetani eh? Ni wakati wa kutafakari kwamba ni kweli tunahitaji kuwa na marafiki. Ni vizuri kuwa na marafiki, lakini angalia basi aina ya rafiki ambaye unaye ni rafiki wa aina gani hasa. Kuna marafiki wengine ni mashetani, ni marafiki ambao kwa mazuri unayowaambia kwamba mpenzi wangu ananifanyia mazuri, maisha yangu yanakuwa mazuri. Wapo marafiki ambao furaha yao sio kusikia mazuri kutoka kwako. Mimi ni kuombe kwamba pata muda, tafakari, angalia tu staili ya maisha na rafiki yako hasa yanakuwaje maisha yenu, kwa sababu ni ukweli kwamba wako watu, wako marafiki ambao furaha yao ni kuona unakuwa na hali ngumu ya maisha, unakuwa na uhusiano mgumu na unakuwa na mambo mengine yoyote yale ambayo kwa ujumla si mazuri. Nikushauri na kukusihi sana kwamba ni sawa tunahitaji kuwa na marafiki, lakini baadhi ya marafiki si wazuri. Sasa mbinu za kufanya ili kujua kama rafiki huyu ni mzuri au ni mbaya, kubwa ni kusikia ulimi wake. Kitaalamu ni kwamba kama mtu anaongea mabaya juu ya watu wengine, maana yake ni kwamba hata akitoka kwako ataenda kutangaza mabaya, ataenda kutangaza mambo ambayo umekuwa ukizungumza nayo, umekuwa ukimwambia, ukimwamini kama ni rafiki yako. Kwa hiyo kama unaona raha kupata taarifa juu ya watu wengine unazopata kutoka kwa rafiki yako, maana yake ni kwamba jiandae pia wewe kwenda kutangazwa. Hakuna sababu ya kwenda chuo kikuu kwa ajili ya kufahamu hili. Ni wazi tu kwamba kwa vile anateta, anakuletea habari za watu wengine, nawe subiri kunyolewa. Jambo lililo la msingi kwenye swala la marafiki ni kwamba ni lazima tuwe nao kwa umakini. Si vizuri sana kumweleza rafiki juu ya kila kizuri ambacho kinatokea kwa mpenzi wako. Kuna watu wengine wanaweza kupata tamaa kwamba kwa nini nisiwe naye mimi na vitu vya namna hii. Kwa hiyo unapokuwa na marafiki, ongea nao kwa ustaha. Usijiachie sana ukaeleza kila kitu. Si sahihi sana. Wanadamu tumeumbwa na tabia ya kutoridhika. Sasa unaposikia mazuri kwa upande wako, wakati mwingine unaweza ukawa ni mwanzo wa kuharibika kwa hayo mambo, kwa sababu anaweza akafanya chochote tu. Na kwa ujumla mimi niseme tu kwamba tuishi kwa umakini, tusimwamini sana yeyote aliyoko mbele yetu. Nikutakie tu ndugu yangu maisha mema, lakini kubwa ni kwamba tafakari kwa makini kabla hujafanya maamuzi yoyote. Ikiwa unahitaji ushauri zaidi kutoka kwangu, waweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa simu namba 071 18 32 82. Nikutakia maisha mema na Mungu akubariki sana. Namba ya kupiga ni 0712 18 32 82. Na ninapatikana pia katika email, napatikana katika Facebook kwa jina hili hili la Dismas Lyassa. Napatikana pia katika Skype, ambayo ni Skype ID yangu ni Dismas nukta alafu Lyassa moja, unaweka ile namba 1. Hiyo ndio namna unaweza ukanipigia simu. Amini, unaweza ukanipigia au ukawasiliana nami kupitia Skype. Asante ndugu yangu na Mungu akubariki kwa mara nyingine.